Nani binti yangu?
Abe.
Kwanza samani kwa kukutoa ofisini.
Mm.
Naona kwanza pale watu wengi.
Haina shida.
Alafu akimwona tena mtumishi anakopa tena na mapicha mapicha, sio kitu kizuri. Sisi tunaheshimika sehemu mbalimbali.
Mm.
Sasa nilikuwa naomba binti, hebu kidogo naomba mniregezee kwenye swala la ukopaji kwenye aka simu.
Mm. Kivipi yani?
Yaani nilikuwa naomba kwamba kwanza wewe uniamini, sawa? Alafu nani mambo ya picha picha ya mimi kwa uaminifu nitakuwa natumia hela yenu.
Yaani, sikiza nikwambie ndugu yangu. Utaratibu hapa ofisini, mtu anapokopa simu ni lazima, yaani ndo nakuelekeza hivyo.
Nani sikiza basi. Naongea kidogo swala la kukopa, nani ajue kwamba unanikopesha? Siongee kidogo, ndio maana nimekuita ofisini jamani.
Aya, sawa.
Kweli binti yangu, watu wajue unanikopesha.
Utaratibu hapa ofisini ni lazima mkopaji apige picha, yaani hiyo ni lazima.
Sauti, sauti.
Sawa, mi amna mtu kwanza anatusikia, wewe usijali. Utaratibu ni kwamba lazima mtu anapokopa.
Jamani nisikilize, nimekuja kweli.
Ah.
Sasa sauti kwamba nimekuja mimi nimekuomba usinipige picha.
Sasa kuna shida gani kukopa? Kwani kukopa ni dhambi, mtumishi jamani?
Sio dhambi, lakini ni siri basi. Kukopa ni siri ya mtu na mtu, ndio maana nimekuita pembeni.
Aya.
Lakini hicho kuomba kwamba picha usinipige. Mimi kwa uaminifu nitaleta tu hela yenu jamani. Si jambo la kawaida jamani. Watu waumini wote wale nao jamani.
Hivi wewe, sisi tunakuaminije? Tunakuaminije kwamba utaturudishia hela hiyo? Kitambulisho unacho?
Hichi hapa nacho. Basi baki na kitambulisho, mimi nipeni simu
Yaani haiwezekani, lazima tukupige picha na kitambulisho.
sauti jamani, jamani sauti.
Unataka niongee hivyo?
Sauti.
Hivyo. Sasa mimi naongeaje na hivyo? Unaongea na wewe kama mpenzi wangu. Mimi hapa niko kazini kaka. Picha ni lazima.
Hebu jamaa, haya basi shida tu hizi, hebu basi nani nipige tu hata hapo kule.
Twende ukapige.
Watu wengi kuonekana watu nakopa.
Jamani, huyu mteja wa leo huyu, mkopaji huyu.
Jamani, kwani kila mtu ajue nakopa? Utaratibu wa ofisi.
Hem, shika kitambulisho chako kwanza.
Kwani hizi nani hii ilikuwa inatosha tu.
Sasa kitambulisho chako utakiweka hapa pembeni.
Ndio.
Nakupigia picha hapo. Kitambulisho chako unaweka kwa hapa pembeni, sura ionekane vizuri. Jamani mtu, sasa hapo mimi hivi kweli picha kama hiyo hivi bosi wangu mimi nitampelekea picha kama hiyo ambayo sura haionekani?
Jamani, picha si picha, nimekuwa si picha unataka jamani.
Sisi hapo tunaona shati. Sisi shati linatusaidia nini? Sisi tunataka sura.
Haya sawa jamani.
Yaani wakopaji wengine jamani, Toa ili box hivi. Kitambulisho.
Hebu basi haya hebu isiwe neno. Haya, piga hiyo picha. Baba nigeuke kwa hivi. Ni stili.
Hehe. Sijui nimuite mlinzi. Mlinzi!
Hebu nani ba nini mlinzi wa nini jamani?
Sasa wewe mambo gani? Mimi nakupigaje picha?
Nani basi?
Sasa mimi tutaangalia kisogo, sisi tutajua kisogo cha nani hicho.
Yaani shida ni kwamba jamani, yaani naogopa zikivuja hizi picha.
Wewe huna shida. Ukiwa na shida utakuja ofisini upigwe picha. Naona wewe umekuja huku kuja kutusumbua. Ukiwa na shida
Basi njoo nipige picha, nipige. Sasa unataka shida. Unafikiri nakopa kwa raha?
afu ujue unanipotezea muda wangu.
Basi samani binti yangu. Samani.
Jamani, yani wewe unaniwekea komwe sasa mimi komwe bu.
Hebu acha niache tu udananda kiukweli. Acha tu utumishi niweke pembeni, pote ya pote. Bwana atanisamehe. Acha nikatafute hela ni beti na leo ni beti. Nipate hela kununua simu hivi nitaumbuka. Hebu dada shika simu yako hiyo. Acha ni sasa acha tu nitumie leo ni beti, nitabeti, nitapata hela, nitakuja kununua.
Tena.
Siwezi za picha picha kila wakati, kila mahali.